Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Lift your head, let the joy run true. Senior Dave TV for me and you.
Superstitious are real, my friend.
Hiyo ni
Superstitious. Be superstitious. Superstitious ni from be, yani ukuwa na ile imani. Ni kama watu unaona mambo ya zamani, lazima turudie mambo ya zamani, bro. Najuanga hivyo. Huwezi harakisha dunia.
Ati na wakikuuliza naendelea fiti.
Mwambie naendelea hapo.
Washomi naendelea fiti, wakikuuliza naendelea fiti.
Wacha nikwambie. Mwambie
soma,
Naendelea fiti.
naendelea fiti.
hebu fungua. Hebu fungua, inakuanga nini?
John 3:16.
Deuteronomy. Ati John 3:16.
Galatians.
Wewe ajua tu John 3:16.
Galatians.
Si bora niko nayo kwa kichwa. Kuna msee haijui. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, for whoever believes in him shall not perish but have everlasting life.
Ni ya Kiswahili. Ni ya Kiswahili.
Hii ni ya Kizungu.
Nataka champe asikie.
Yeah.
Kwani cha sikia Kizungu?
Deuteronomy 18 10 12.
Deuteronomy inakuanga wapi? Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy.
Usikie.
Yeah.
Mimi hiyo mambo ya daktari, mimi acha tu niongee tu kweli.
Nieleze.
My brothers.
Deuteronomy verse
Si, inakuanga either 18 verse 12 ama 18 verse 10. Hebu anza 10.
18.
18 verse 10. 18. Champe hata unaanga Biblia kwa simu yako.
Niko nayo kwa kichwa, bro.
18 verse at 18 verse
Ah, inasemaje?
Mi maandishi niko na nini?
ndio hii 18 verse 10. Unasema 18 verse 10. Inasema, let no one be fooled among you who
Asionekane kwako mtu. Hebu nifungue kwa Kiswahili niwaambie vile inasema.
Nisomee Biblia. Ni vizuri.
let no one
Kiasi kiasi nifungue.
Bro, leo niko hapa na nyinyi. Unaona huko kawa pia kuna baridi.
Sawa, anza. Niko hapa 18 verse 10.
inasema let no one be found among you
Asionekane kwako mtu
who sacrifices their son or daughters in the fire,
afanyaye uaguzi wala mchawi.
who practices divination or sorcery, interprets omens and interpret omens, engaging in witchcraft or cast spells, or who is in a medium or spirit, or who consists or who consults the dead.
Umefika verse?
Ndo naingia 12. Verse 12 inasema anyone who does these things
Anyone who does this.
is detestable to the Lord,
Yani hiyo inamaanisha kwa Kiswahili inasema aje? Yeyote afanyaye hivi ni
is detestable to the Lord.
mimi. Acha niwaambie by the way.
Because, acha nimalize, because of the same detestable practices, the Lord your God will drive out those nations before you.
Kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni chukizo kwa Bwana.
You must be blameless before the Lord.
Mimi uchawi siwezi abudu. Na mimi sijaita kila yeyote mchawi.
Nakuuliza.
Mimi sijasema, unajua?
Ni ukweli, ni ukweli. Nakuuliza wewe unaweza sema wewe si mtume? Niambie.
Aje?
Wewe ni mtume.
Ah.
Like mimi kwa maisha yangu mimi nakujua kama bro. Mimi kwa maisha yangu mimi nakuelewa sana.
Mimi ni Elvis.
Mungu amekubariki sana. Walai uko na power. You have power in you. Unaelewa? You are chosen. Unaelewa?
Hebu enda
So
Acha nisome verse
Galatians.
like you have
14, acha
Soma Galatians.
power.
hebu sikia verse 14 vile inasema Deuteronomy verse 14.
Yeah.
The nations you will dispose, listen to this. Listen to those who practice sorcery and divinations.
Yeah.
But as for you, the Lord,
Sikiza ambao wanafanya uchawi na uganga.
Ni ukweli.
your God has not permitted you to do so.
Mungu wenu hajawapatia ruhusa. Has not permitted nani?
Has not permitted you to do so.
Mungu hajawapatia ruhusa ya kufanya hivyo.
The Lord your God will rise up.
Mimi mambo ya waganga hapana.
Inasema the Lord your God will rise up for you a prophet like me from
Mungu atainua nabii kwenu.
you must listen to him.
Ni ukweli.
Lazima mnisikie. Either mnisikize ama mkose kunisikiza.
Ni ukweli.
Lazima ikuwe hivyo.
Ni ukweli. Nakuelewa na Biblia.
Na mimi acha niwaambie by the way, nyinyi ni brothers zangu.
Manu man, ule jamaa wa nini
Unajua
Kuna shida?
akuji?
Kwani kuna hazikuisha hizo mende?
Ndio hizi kunguni hapa.
Hizo mende?
Kunguni.
Kunguni ati mende.
Kwani wewe uko na kunguni bro?
Wewe.
Ndio hizi nimesikia kamoja kameniuma hapa hivi.
Cha kusema kuhusu kunguni.
Unajua wewe bro, na uoe man.
Hii studio hawezi pata kunguni.
Uoe, wewe jamaa, oe.
Siwezi.
We.
Huwezi pata.
Hebu angalia hapo, hebu angalia hapo.
Huyu jamaa aoe, mwambie aoe.
Huyu
Angalia hapo.
Mimi nilimwambia.
jamaa afaa oe.
Unajua jana Sharon nilikwambia.
Utakuliwa hapa na kunguni ukisema unaendelea utoke hapo nayo
Sharon anatoka huko, Sharon ametoka dom. Ametoka dom, manzi amejificha.
Wacheni mambo ya Sharon, wacheni kuleta mambo mingi ya Sharon. Tuko hapa kwa unao daktari.
Bro, mimi nakujua na Biblia. Lakini huyo jamaa mimi lazima nikae.
Unao daktari. Mimi nakwambia na for your information.
Mahali unasikia unaweza saidika.
Nataka ni break by the way news zenye hamjui.
Saidika.
gani?
Mimi hapa sifanyi kazi.
Ai. Sikia huyu jamaa.
Ufanye kazi aje kwani umekula nini bro?
Huyu amerogwa huyu. Huyu bro amerogwa.
Morio. Morio nini simu yangu naenda nayo.
Hebu nisomee. Namwambianga. Unaona sikia.
Mbona bro?
Biblia inasema Romans 3:10.
Pia saa zingine hapa pia unajiongeleshanga hapa.
Yeah? Dhana
Ah, Romans 3:10, acha nisome. Romans inakuanga ndio hii.
Lazima, yani unaonanga sijangi Biblia. There are not writers, no, not even one. Unaelewa?
Romans
Simu yangu ina moto.
This book was written. Romans 3:10.
as it is written.
There are none writers, no, no.
Aha, sawa. Kama ilivyoandikwa, there's no one righteous, not even one. Hakuna mtu ambaye ni msafi mpaka
Mmoja.
Si inamaanisha aje?
Ni ngumu sana.
Mtu aliye msafi nani?
Ni Mungu peke yake.
Na Mungu si mtu.
Mungu naye ni
So, hiyo yenye unasema you are supporting my point. You are supporting my point.
yeah.
There's no one righteous.
So wewe no, not even one. But kwa hiyo dunia tunaishi.
Not even one. I don't trust any man. Na mimi, acha nikwambie, senior, by the way, acha nikwambie, mimi nataka kwenda kusomea, nataka kwenda theology.
Tunaishi. Unajua huwezi ishi. Huwezi. So ni ngumu. Kuna kitu inaitwa family. I trust like there is dad.
Si bro, shida
Unaona venye unakubali ule ni mama yako, baba yako.
Yupi?
Juanga kuna mtu mwenye alikutuma kukuokoa bro.
Champe, acha kuniambia kuhusu wazazi.
si unadai kulipa.
So unataka kuepa kazi tena bro.
Unatoa wapi bro?
Unaona nimerogo, tuombee bro man.
Unakona hiyo robe tunapata hapa kwa siku.
Kama tuombee bro. Na nimesikia kukua kwa maombi ukiwa na
Kuna kitu amtegemeaye mwanadamu, yeye huyo amelaaniwa. Mimi sitaki kulaaniwa kwa maisha.
Hatutegemei mwanadamu.
na hii ngoma inaendelea siku hizi.
Hatutegemei mwanadamu.
Nasikia ni marembo aliyekataa kuokoka.
Hiki mzee kinakutusi, kinatuita marehemu.
Yeye ni wangu marembo aliyekataa kuokoka.
Wewe umeokoka?
Mimi hapa nitakufia hapa bro.
Ah, hebu soma Leviticus 19.
Na sasa unataka kwenda wapi wewe?
Kwanza soma Leviticus 19 verse 31.
Imba hiyo ngoma. Imba hiyo ngoma.
Gani? Ah, si hivi ni nyimbo za dunia.
Hiyo ngoma. Mimi simbi nalia namlilia marembo aliyekataa
Ona huyu. Acha bangi.
Si mimi niko tizi.
kuokoka. Na uokoke bro.
Ah, Leviticus 19.
Na uokoke.
Champe, unaniambia niokoke.
Uokoke.
Mimi nafaa nikwambie uokoke.
Uokoke. Na ni nini unataka kuacha kazi tena?
Acha jaba.
Unajua kuna times tunapatananga bro.
Unanishangaza bro, umeshinda unanishangaza wewe.
Unaongea unadhani ni wewe ni mtumwa wa ukweli.
Wewe ndo
Unataka tuende tukaishi huko kwa mawingu.
so unataka kuniambia ngoja, umse anataka kuniambia ile masaa unakaa hapo unanipiga maviboko 800. Wewe ni wa uongo.
Hebu soma Leviticus
Mimi nakuuliza swali.
So niache kazi nikulange nini?
19, Leviticus 19,
Nikulange mane.
Leta.
Leviticus 19 verse 31.
Nikulange mane.
So Genesis,
Usikie.
Nikulange mane.
Exodus, Leviticus.
Wewe kwa sababu wewe umetuma. Nikulange mane pale nje.
Hapana.
Leviticus, ngoja
Si mimi.
Utakuwa
chapia acha tusikie.
Wewe usiache kazi. Mimi sitaka hapa. Na mimi nawaambia tu.
Ati Leviticus 13.
Unaona venye unataka nirudi Ukambani bro.
Na sitaki tuachane kama ati maadui.
Unakuwa na ujinga.
Ni sawa.
Tuanze kanisa.
Leviticus, nimefungua Leviticus
Kabro, tuanze kanisa.
19 verse 31. Inakuanga, hebu anza 20 19 verse
19.
Tuanze kanisa.
31.
Uko na madhabahu.
Sisikie, sisikie, sisikie.
Takuwa nachukuanisha hela.
Sisikie kwanza.
Acha tuambie.
Inasema Leviticus 13 31.
Naenda
19:31. Do not turn to mediums or seek out spirituals, eh? Or seek out spirits for you.
Do not,
Do not turn mediums or seek out spirits,
aha, msije kwenda kwa waganga ama wachawi, ehe, or seek,
for you will be defiled by them.
you will be defiled by them, utaibiwa
I have
Kabro, ulijua mkubwa alitoa dhaibu ndio tujipate hii hali tuko.
dhabihu ama dhahibu.
Dhaibu ni nini?
And tujipate hii sijui alitueleza.
Dhaibu ni nini?
Penye tulifika timu Anita alituambia.
Sasa unatuambia kitu hujui. Ongea kwanza, dhaibu ni nini?
Na niliangalia hiyo movie.
Kwanza tuambie dhaibu ni nini?
Niliangalia hiyo kitu venye ilikuwa ngumu bro.
Acha kuongea vitu huelewi.
So naomba Unaona kama mkubwa ametulelea hapa na hapa ndipo tumejipata. Mimi nikiwa msafi hivi bro, yeah? Wacha mimi nikufia hapa. Wewe acha kazi peke yako, enda ukalime huko kwenu. Mimi siwezi rudi Ukambani.
Sikiza, sikiza niwaambie.
Mimi siwezi acha kazi.
Lakini ukitaka
Champe, kuna kitu uelewi.
Mimi siwezi acha kazi.
Mimi sikwambii uache kazi.
Na sasa unataka kuniambia.
Na mimi acha niwaambie, by the way.
Champe hiyo sweta yangu uchukue.
Una senior.
Yeah?
Ukitoka hiyo garage sijui kao usioshe hiyo sweta. Hivyo vitu unarudishanga.
No, nipe ile ingine yangu.
Hiyo ingine pia hujaosha yangu.
Ile ingine yangu iko wapi?
Wewe unakuwa na jacket.
Ile yako yangu, ile jacket iko wapi?
Wewe una sweta wewe. Uko na sweta zangu tatu, hii ile ya white na ile ingine ya brown.
Lakini wewe unaona hii makao, huu hata wewe nataka naona, unaona
Uniletee sweta zangu. Wewe uniletee sweta zangu. Sio unataka kutetea sweta zangu, uniletee sweta zangu.
kwani unataka kuacha kazi pia?
Hapana, si kwani nakuja kazi bila sweta kwani wewe ni
Kwani umeamua kuacha job ama ni?
Sikizeni. Ona, my brothers. Tuache mambo mingi. Unajua hakuna mambo mingi.
Umeamua kuacha job pia ama ni nini?
Bado naweza acha.
Kibro.
Kazi bado najua inaning'ora.
Eh?
Mara kwanza juzi hapa nimekuja nimepigwa kwa maslippers na nimefura haga. Bado hii kazi ni ya ujinga bado, unaona?
Nilikwambia hapa ni uombe. Ni uombe bro. Na uombe. Na ukiacha hii kazi unajua mahali ulikuwa tycoon shetani alikuwa amekushika.
Lakini unajua mimi bado nashukuru. Unajua bado hiyo kidogo napata bado ni
Mahali sasa hivi unaona hata at least unakaa fiti. Bro. Bro, hiyo ngoma tumeimba saa 9 pale na akina Charo. Na mulilia marembo aje kata kuokoka. Na uokoke bro.
mshahara
Hatuwezi rudi El Paraiso huko. Huko ni ngumu. Lakini mimi najua wewe bro utakuja kutueleza. Lakini unaona huyo daktari atakuja leo. Tuliambiwa na mkubwa leo lazima tuombewe cha lazima na huyo daktari. Mimi sitachukua nini.
The Lord said
Mimi sitaenda huko car wash leo. Siwache niangalie kuna kahawa.
hakuna.
Ulikuja na mkate kweli?
My brothers. Salimia.
Hey, bro, ni nini mbaya?
Tycoon.
Lakini Bible saa zingine inakuwa na verse.
Inaonekana.
Tycoon, kuja.
Bible inakuwa na verse zingine za mangorano saa zingine ama ni nini.
Mimi nataka kwenda.
Unaenda wapi?
Nataka kwenda.
Hey.
Hii inasema,
Unaenda wapi?
Na si
but do not practice divination or seek omens.
Umeanza kuboa hata wewe.
Hii inamaanisha
Umeanza mambo mingi bro.
eh? Hii inamaanisha
Kwani umelewa ama ni nini mama?
si mimi nauliza swali, si mimi nauliza swali ya Bible.
Tycoon. Tycoon kuja kama my brother. Kuja tu.
Nikisema rada,
Mimi nataka kuacha kazi. Nawaambia tu.
Sasa umeanza mambo gani man?
Sikizeni. Unaona? Acha niwaambie.
Saa ingine unajua unakuwa na mambo ingine.
mbona uache kazi? Si kama hutaki kuombewa na huyo mtume unasema huyo jamaa useme tu hutaki kuombewa, wewe endelee na kazi yako.
Sasa mambo ingine.
Mimi acha niwaambie.
Ni asubuhi na mambo sasa ni sasa mambo ingine ya
Unajua
Si mimi nishasema sitaki
wewe unajua ni end month nalipa nyumba wewe.
Yesu Kristo haina shida mambo ya kulipa nyumba.
Na wewe saa unalipiwa nyumba na nani?
Na usikie nikwambie.
Ai wewe. Na siwa haungekuja kulala hapa.
Unaona ndege? Unajua ndege? Unajua birds?
Si ungeacha kazi ungeenda kulala huko kwako.
Unajua birds? Unajua ndege?
Bro, acha mambo mingi man.
Zile nyoni.
Eh,
Mimi najua nakutambuanga lakini nasema.
Ndege hawalimi.
ni kweli.
Unaona ndege?
Nasi
Ndege utaipata ndege iko kwa shamba.
weka bro, acha mambo mingi.
Ndege hawalimi lakini wanalala na
Kwani wewe ni ndege?
Enda uoge kwanza.
Ni sawa.
Enda uoge bro, uache yangu hapa.
Wewe ni ndege? Ama utoke hapo balcony fly. Tuone kama
Gabro manze.
Ni sawa, ni sawa.
Gabro mimi nakuheshimu.
saa zingine tulianga.
Lakini mimi nakwambianga usiache job man.
Bora mnanichukia kwa nini?
Hata heri hivyo ulilala hapa, huyo shetani unaongea tukiwa na
Saa zingine tulianga.
Mnanichukia kwa nini?
tuombe peke yetu.
Mbona hata mnichukiangi?
Tuombe
Ai.
si pamoja. Hata maombi, unaona ukiamka bro, nilikwambia before ulale ukuje job, unaomba. Unaona hivyo tu umetuambia tuombe. Unaomba hata pia ukiwa kwako.
Na ukiomba unaambia Mungu akupea understanding ya Bible.
Ukiwa kwako kwanza unaomba. Ukikuja hapa tukiomba pamoja, unakuwa ushaita Mungu ukiwa wa kwanza bro. Kuliko kuita Mungu tukiwa pamoja na mimi kuna venye nimemuomba pale nikikuja hapa.
Champion, unajua mimi napenda Mungu.
Kuliko inakonga ngumu sana kujichanganya manzi. Ni ngumu. Kwa mimi nimeomba Mungu nipate hata pia pesa ya kwenda mazishi nyumbani. Unaelewa? Ngumu. Na pale kao si tunaendanga na commission.
Unajua kwanza Champe analipwa pesa mingi kutuliko.
Commission.
Ama hujui hivyo?
Commission ni commission.
Huyu jamaa ni manager
Ni kujituma.
Si ndio?
na anashinda hapa akipiga kelele.
Na ni kujituma. Na si ni kujituma pale car wash man. Pale car wash ni kujituma man. Commission sikuja tuoshe magari.
Hapana.
Sikuja tuoshe magari man.
Ah, huko naweza kuja lakini mimi hapa mimi daktari zi.
Commission uoshe gari.
Mimi hiyo mambo ya daktari mimi inanikalia ngumu.
Lori hapo tunafanya hadi whitening.
Ati nafanya kwa kuete nini?
Hadi whitening. Si ni kuile kuipea rangi yake.
Na kama lori pia white.
Greasing.
Oh, si unaona vile unaning'ora.
Ni mingi.
Mimi najua inaitwa grease.
Kuna whitening. Whitening ni hizi gari za white.
Unaona siku moja.
Na greasing.
So ikikuja gari ya red itakuwa red nini?
Una siku moja.
Hapana, sasa hiyo ni lugha ya mtaa. Sasa unafikanga hotelini unasema mi ng'ombe.
Wewe acha hizo matepepo zinakusumbua.
Lakini huyu mzee
Tycoon.
I the Lord.
umuitie Pastor Joshua pia. Hata Pastor Elijah.
Unaona siku moja. Mtajua ni kwa nini nilisema hivyo.
Unajua ile ngoma ya soon and very soon. We are going to see the King soon and very soon, soon
Hebu niweke haka kangoma ka.
Soon and very soon we are going to see the King.
and very soon. We are going to see the soon and very soon, soon and very soon.
Soon and very soon we are going to see the King.
We are going to see the King.
Ati
Hallelujah.
Hallelujah, Mwokozi, soon and very soon, soon and
Mwokozi ati
Soon and very soon we are going to see the King.
very soon. We are going to meet the King soon and very soon.
Soon and very soon we are going to see the King.
We are going to meet the King soon and very soon.
Soon and very soon we are going to see the King.
Very soon, we are going to see the King.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
We are going to see the King.
Hey, we say soon and very soon, we are going to see the King.
Tycoon,
Soon and very soon,
acha kunipiga picha.
bro, siwezi kupiga picha man.
going to meet the King.
Ngumu. Nilikuwa naangalia kama mshaweka nini.
Ama nisaidie.
Huyo daktari mimi nimemwaminia sana.
Mimi mambo ya daktari hapana.
Nataka aniombee pia. Aniombee.
Personally. Lakini ni sawa. Nyinyi unajua kila mtu na amani yake. Mi kwangu mtanikubalia tu. Alafu mi na live. I'm living.
Cheki hizi divorce certificate divorce zinatokanga wapi?
Sikiza Tycoon, wacha mambo mengi. Mi nakwambia I'm living.
Na mlili ya marembo aliyekataa kuokoka.
Acha mambo mengi. Shida ni sasa, shida ni mtu ni huyo jamaa.
Shida sio jamaa, mi sipendi kujichanganya.
Unajua mimi hata kutoka hiyo masaa yote umeshinda ukiniambia hivyo sikuelewi. What are you trying to mean?
Unielewi?
Na hata mimi tumesoma Bible but sijaelewa.
Sawa.
Explain it.
Bro, unajua ule mrembo najua ndiye anakuweka stress bro.
Hata mimi
Mrembo yupi?
mrembo mgani?
Unakuwa kila siku unapata hela na hauna nini, hauna nini.
Mrembo yupi? Champe kwanza hizo na huyu jamaa, unajua huyu jamaa anataka kupatia wasichana namba zangu. Hata nashangaa rada yake ni gani. Champe, usiwahi patia wasichana.
Hiyo ngoma venye inaimba.
Usiwahi patia wasichana namba yangu.
Tangu zamani huwa akini
Unajua kwanza huyo mwingine anaanza, sikiza nikwambie, alipatia dem
Akianza kuconnect.
nimulilie sanga bangi
fulani namba sijui wa Qatar. Huyo dem anaanza kunitumia picha zake za siri.
manitusi marembo uongo kuninene mimi nimie msamea najua tatizo lake yeye mtumwa wa dhambi anataka ukombozi unataka ukombozi bro.
Nitumie namba yake. Champe, unitumie namba yenye ulitumia huyu.
Champe, hao watu wenye wanatumia namba yangu tafadhali tu nikwambie tu kama wacha sikiza.
Yeye ni mwenye huruma na kuita
Ati wanatuma 78.
Huyo msichana anaanza
Ati umekaa tu hivi saa 8 unadhani ni message.
marembo uje kwa Yesu utubu. Yeye ni mwenye huruma atakakusamehe kabisa, jina lako itaandikwa.
alafu anaanza kuniambia ati Champe amesema nikutumie.
Hiyo ngoma imenifurahisha sana jana, nimetaka nikuimbia. Na kuita marembo uje kwa Yesu utubu, yeye ni mwenye huruma
Wewe kwanza wewe uko na mambo mengi sana.
Nataka Devi akuje. Sasa nikuje niongee na yeye.
atakusamehe kabisa, jina lako la marembo litaandikwa mbinguni, Yesu atakusamea.
Wewe tusikize huyu jamaa ongee. Unajua umori, kwani car wash mnatumia nini ingine isipokuwa maji?
Kabro, kuja kwa Mungu na utubu.
Ati
Utubu, utubu. Unaona ukishatubu, wacha mambo mingi.
sikia Champe ananiambia nitubu. Sasa Champe ni mimi naambia nitubu.
Wacha mambo mingi.
Mimi utubu kila siku.
Sasa imefika mahali hadi unataka kuacha kazi. Niambie, hata kama we a reform without integrity is political thuggery. How can we compete in talking like tuache kazi?
Wewe umetusomea hizo Bible,
Msimu kama hii December ndio inafika.
Sijasema uache. Kuna kitu
wacha mimi
Wewe uko na saving
hujanielewa.
nisome Bible
wewe?
Na sitaki
verse.
Na sasa unataka kuacha?
usiniharibie jina kwa Devi.
Ah, wacha.
Msianze kuambia Devi.
Unajua nimeona ni kama mi najua siwezi kataa ukatae kazi.
Mimi so unajua naambia senior akuombee.
Wacha mimi nisome Bible verse yenye
Tunalelewa hapa kama mabro manze.
Sikia Tycoon.
Sasa wewe uniache, mimi nitafeel aje?
inasema hivi. Matthew chapter 4 verse.
Niambie.
Oya sisikize.
Tumekaa hapa kama mabro manze.
Matthew 4 verse 6.
Kwa hiyo ni kama uniambie tunataka kuacha hii boma tuende.
Sawa. Sikiza Champe.
Tycoon, tulia.
Champe usikize kwanza. Nasema Matthew 4 verse 6 inasema, if you are the son of God, he said, throw yourself down, for it is written, he will command his angels concerning you, and they will lift you up in their own hands.
Matthew 4 verse 6 naijua. Sikiza kwanza nikwambie. Hiyo ni ya shetani akiambia Mungu.
So tunaambia shetani hatuwezi
Tulia. Unajua shida mnanipatia maneno mengi yenye mimi hata sitaki kusikia. Mimi nataka sikizeni niwaambie, nyinyi ni my brothers. Na tumekaa na nyinyi. Champe. Champe. Mimi nafurahia kuwa na wewe.
Sikia.
Sikiza nikwambie.
Ninajua vizuri pili na tatu pamoja walivyokuwa wakali watoto wa mitaani. Sasa wameokoka, wamemjua vizuri, wote wamesha olewa, wana watoto nyumbani.
Unasoma? Wataka niolewe? Ama
Yaani hata wewe utakuja kuwa na boma bro, eh? Ukiwa kwa hii nyumba ya Mungu hii, eh? Mimi najua ukienda pale mtaani bro, eh?
the point is, sikizeni, the point is mimi, sikiza nikwambie, Champe, I have your number.
Mimi najua enda pale mtaani ni mbaya sana. Hey!
Niko na namba yako Tycoon.
Ni ngumu sana bro, usiwezi. Na mimi hebu funga hapa bro.
Sikiza,
Na eri ungoje mkuu. Na najua leo tulikuwa tuombewe si wote. Si unajua lazima tuende.
mi hujiombea. Mi hujiombea kila siku.
Wewe ni mtu wangu bro.
Mi hujiombea kila siku.
Tuishi hapa tu.
Mi nakwambia mi hujiombea kila siku.
Hapa umeshapiga kahawa kweli?
Mi hujiombea kila siku.
Saa ingine manzini asubuhi alafu nimeamka nikiomba Mungu tu.
Mimi hapa siko comfortable.
Kila mtu ako job manzi.
Champe, mimi nakwambia ukweli.
So nimekwambia pale mtaani ni pabaya sana.
You are my brother. Mbona sifai kujiexpress?
Sasa unataka kwenda wapi bro?
Mimi hata siendi ati hakuna mahali naenda mbali ama kuenda ati nini.
Mimi siwezi.
I have your number.
Wewe fikiria tu hizo.
Niko na namba ya Tycoon. Niko na namba ya mkubwa, unaona?
Najua namba yako 0700.
070037, sinaijua hiyo.
Eh.
Hiyo ndio namba, my number. Champe, na mimi siendi, si ati ni wadui.
Bro, huwezi toka, lakini siwezi taka utoke hapa. So unaweza toka hapa uende wapi bro? Si unajua bro, tumetoka mbali man.
Mungu atanidirect.
Tumetoka mbali pamoja man.
Mungu atanidirect.
Nakuita mara moja.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained, be blessed, be free, free.